Sina hata mpenzi kwa sababu nilikuwa nataka tu nipambane.
Hali ya taharuki imetokea katika mtaa wa Mashariki kata ya Muriet mkoani Arusha baada ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Teresia Paulo ambaye anafanya biashara ya kuuza vinywaji katika eneo la kwa Morombo kuchomewa nyumba yake aliyokuwa akiishi na watu ambao mpaka hivi sasa hawajajulikana.
Naitwa Teresia Paulo, ni mkazi wa Arusha, Morombo. Nafanya kazi Morombo, lakini leo nilivyorudi nimekuta wamenivunjia, lakini sio mara ya kwanza kunivunjia. Kipindi nahamia hapa, nilivyojenga hizi rumu mbili nikahamia, hakuna nani, nimeweka tu grili, lakini wakavunja wakaiba. Ila niliacha tu hiyo habari ya walivyoniibia, nikabidi nipambane na kazi. Niibia vitu kama milioni 3 huko ndani na pesa taslimu kama 600,000. Kwa hiyo baada ya kuibiwa zile pesa sikuweka tena pesa ndani, ndo nikawa naweka hela, ndo juzi nikashusha nani matofali hapa na vitu vingine baadhi ili nipandishe hapa.
Hii nyumba ni wewe uliijenga mwenyewe?
Ndio.
Umeolewa?
Hapana.
Unafanya kazi gani?
Nina grocery mabanda ya mbuzi. Kwa leo asubuhi nafikiri kama saa 10 ndo nilifika hapa ya usiku. Kwa hiyo walichukua nafikiri gesi na masufuria, naona pale vile, yani kwa haraka haraka sijaangalia, lakini nafikiri godoro wamebeba. Kulikuwa kuna magodoro mawili juu na chini ya uvungu nimeweka godoro. Kwa hiyo godoro la chini ndo wamelichoma, la juu wamebeba. Masufuria, gesi, yani vitu baadhi ambavyo wanaona ndo wamebeba. Naona ni mkaa. Nilivyofika hapo na dereva wangu nikamwambia dereva wangu huwa akinishusha ananisubiria niingie. Sasa ile amenishusha nikamwambiaje, nikiwa tu sijashuka nikamwambia mbona kama mlango umevunjwa? Akaniambia mbona kweli. Ndo akafungua pale. Ali anavuta hivi moshi na mimi nikawa nimepanic, nimeingia hivyo hivyo na hata nimeungua hapa usoni. Kwa nimeingia nikamwambia vipi mbona sielewi? Akaniambia mbona nyumba inaungua? Ndo nikawa sasa nimepanic, nimejikuta napiga kelele, siwezi tena kufanya chochote. Watu ndo wakaja wakanisaidia wakatoa, wakaanza kumwaga maji hapo. Lakini tayari kule ndani kumeungua kila kitu, kuna document, kuna nini, vitu vingi sana vimeungua. Sina chochote, sina kwanza, sina hata mpenzi. Kwa sababu nilikuwa nataka tu nipambane na kufanya biashara zangu, niwe na nyumba yangu hivyo. Lakini yani hata watu wa kule hawajui nilipo. Ina maana hata gari ambalo lilikuwa linanihamisha siku ile nimetoka huku huku, sio kule. Ni waizi, maana wameiba hadi masufuria. Masufuria yalikuwa pale na masufuria karibu nafikiri 10 nimepanga pale na gesi, ndio kitu ambacho cha haraka haraka kwenye macho yangu nimeona.
Emmanuel Sanare, mwenyekiti wa mtaa Mashariki. Kilichofanyika hapa ni kwamba muhusika wa nyumba hakuwepo. Alirudi asubuhi mnamo saa 10 nyumbani kwake, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya biashara kwa Morombo. Kwa hiyo aliporudi asubuhi akakuta mlango uko wazi. Kwa alipokuta mlango uko wazi na nyumba inafoka moto. Kwa hiyo ni watu ambao walikuja wakavunja kufuli, wakaingia ndani, wakachukua baadhi ya vitu afu wakachoma nyumba moto. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimepotea ambavyo sisi hatufahamu. Hata muhusika wa nyumba anasema vitu vingi vimeungua, kwa hiyo vingine hata hawezi kuvitaja kwa sababu ni vitu vingi, mpaka nguo zake zote zimeungua moto, kitanda, main switch ya umeme, vitu vingi vimeungua humu ndani. Hatujafahamu sasa, kwa sababu muhusika yupo, mnaweza mkamhoji kwamba kilichotokea ni nini, labda ni bifu au ni nini.